Zungumziaje mchezo wa leo, lakini poleni,
Taratibu.
Hizi nishushe chini kidogo, zikae level moja.
poleni, poleni kwanza na matokeo ambayo mmeyapata. Karibu sana kocha.
Asante.
Mchezo wa leo mnauzungumziaje kwa upande mwingine?
Kikubwa ni kwamba obvious wote tunahuzunika. Sio matokeo ambayo tulitarajia. Kuzungumzia kuhusiana na mchezo ni kwamba kipindi cha kwanza obvious nyinyi wenyewe mliona tuliweza kutawala mchezo, katengeneza nafasi, tumefunga goli, limekataliwa, itabidi check replay kama kweli ilikuwa offside, lakini pia tulipata nafasi nyingine ambayo ya kichwa ambayo tuliweka nje. Kipindi cha pili obviously Azam walikuja na kasi zaidi, lakini kikubwa nafikiri baada ya kutoka dunia tuliweza kuathiriwa pale katika midfield. Pamoja na kwamba tuliweza kutengeneza nafasi mbili zingine katika kipindi cha pili. Kwa hiyo tatizo letu kubwa ni lile lile, nafasi tunazitengeneza lakini tunashindwa kuzitumia.
Pengine mmeshashuka rasmi Geita Gold FC. Hilo unalizungumziaje kwanza?
Ni muda wa kukaa chini kufanya tathmini, kuangalia wapi tunaweza kuboresha, kwa hiyo na vipi tunaweza kujiandaa kwa ajili ya msimu tukiwa katika ligi daraja la kwanza.
Mwalimu, ni kama inakuwa historia ngumu kidogo kwako kwenye career yako ya football kukutana na situation ngumu kama hii, kugundua umeona nini unahisi kimekuwa kikwazo kwa timu kuwa katika wakati huu mgumu?
Kikubwa ni kwamba ukiangalia ni kwamba ni ubora. Mechi nyingi ambazo tumecheza sisi tumeweza kutawala mpinzani. Kama hatujaweza kutawala mechi yote, basi angalau hata kipindi kimoja. Hata leo katika kipindi cha kwanza sisi ndio the better team. Swala ni kwamba tunatengeneza nafasi tuzitumie. Hicho ndio imekuwa downfall yetu. Tumekuwa hatuna na mtu pale mbele wa kuweza kuziconvert zile nafasi ambazo tumekuwa tukizitengeneza. Kwa hiyo changamoto kubwa imekuwa hiyo, na ni kitu ambacho watu kwa kuelekea huko mbele, na ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi, tupate mtu ambaye tunajua kabisa kwamba chances ambazo tunazitengeneza basi tunaweza kuzitumia. Ukiangalia hata kipindi cha pili, wachezaji wangu wawili Tarik Saduni, unaona kabisa kwamba wamechoka. Been on the bench, hakuna sub.
Kocha, timu yako inashuka ligi daraja la kwanza. Wewe kama kocha, pengine sasa umeshaanza mipango ipi ya kuhakikisha msimu ule mwingine unaofuata muweze kurudi tena ligi kuu?
Unajua kwanza kila mtu sasa hivi amejawa na hisia za huzuni. Inabidi tuchukue muda siku mbili tatu labda tukae kwanza, hizo emotions zishuke, alafu baadaye ndio tunaweza kuanza kuangalia sasa tunakuja na mikakati gani. Kikubwa ni kwamba tuchukue mafunzo kutokana na huu msimu, wapi tumekosea, tuelezane ukweli na tuangalie sasa tunatafuta suluhisho gani.
Unawaambia nini mashabiki wa Geita Gold kuhakikisha kwamba timu yao inarejea tena ndani ya ligi kuu?
Kwanza ni pole kwa sababu sio kitu ambacho kizuri timu kushuka. Kila mkoa ungependa kuwa na timu katika ligi kuu. Unfortunately ndio imeshatokea hiyo hapo. Kuna vitu ambavyo tumekosea, inabidi tuvirekebishe, na matumaini yangu ni kwamba tumepata funzo, tuchukue hilo funzo, turekebishe, tuhakikishe kwamba tunarudi msimu ujao tukiwa na nguvu ya kuweza kuirudisha timu katika ligi kuu.
Shukrani sana.
Eh?
Nini usajili ulifanyika, akina Saduni wakaongezeka, akina Ulaya.
Brother, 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 angalia kiwango cha Saduni hicho. Hicho ni kiwango cha kuchezea timu ya Geita. Ukweli ndio huo. Huyu Saduni huyu ana kiwango cha kuchezea timu ya Geita, timu iliyoshiriki iliyoiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Unamtoa George Mpole, unaona bana, unawatoa wachezaji ambao walikuwa key ya timu, unakuja kutuletea wachezaji wa miaka 40 hapa, eh?
Na bado hata waliopo tu mishahara yao hawapewi.
Nini sasa kifanyike ili timu irejee?
Brother,
Maoni yako wewe?
mimi cha kwanza nilichokisema, timu kurejea ligi kuu, cha kwanza uongozi mzima wa Geita Gold ujiuzulu, hilo la kwanza. La pili, kama kuna uwezekano hii timu wauombe mgodi ichukue hii timu, GGML ichukue hii timu iondoke kwenye halmashauri. Nikupe mfano moja. Sawa, namalizia. Nikupe mfano moja, si ndio bana? Halmashauri pale kuna mtu ana degree, si ndio? Ana degree, analipwa shilingi milioni 2, si ndio? Na halmashauri. Leo mchezaji wa kawaida anayechezea Geita Gold, si ndio bana? Umwambie mkurugenzi wa halmashauri amlipe milioni 5, milioni 10. Hayo ile ni hela ya wananchi, hata kubali hicho. Unaona bana? Asante sana. Asante.
Sio kwa pembeni. Si cancel hiyo. Sema kwa chia diga kamera.
Subiri, nataka nimpe huyu simu anishikilie, mimi nataka selfie ya wala wanarekebisha.
Naam, kiongozi, Geita Gold imeshuka daraja. Kwanza wewe hili kama mwana Geita umelipokeaje?